Asanteni sana wanajakaranda na wanamedia wote kwa jumla. Mimi yangu ni kitu moja nataka kuambia Wakenya wote kwa jumla. Wakenya wote, ni wakati wa Wakenya kufungua macho. Pekueni macho peku peku. Hii serikali ya William Ruto imetuweka ndani ya boat, na hiyo boat inaelekea kuanguka kwa bahari, na watu wote wa Kenya watakufa sababu William Ruto saa hii amepandisha bei ya sukari. Asante sana Ruto kwa kupandisha, sababu mimi sitaki kushikwa na ugonjwa wa sukari. Saa hii William Ruto amepandisha bei ya chumvi. Asante sana kwa kupandisha, sababu mimi nakula mboga bila chumvi. William Ruto amepandisha bei ya mafuta. Mimi niko na natural oil kwa mwili yangu. Wewe na Gachagua ndio mnaparara, nyinyi ndio mnafaa mkule mafuta. Tunaendelea tukisema hivi, Wakenya wote popote mlipo, bora umezaliwa Kenya hii, bora umelelewa Kenya hii, umekula matunda ya hii nchi, ni wakati wako wa kujitokeza tokutoku mahali huko upiganie uhuru wako. Oginga Odinga 1966 alisema, Oginga Odinga alisema hii kitu, not yet freedom, not yet uhuru. Na sasa ninawaambia leo, uhuru hatuna sisi wa Kenya. Sisi wa Kenya hatuna uhuru wa kujitawala, hatuna uhuru wa kujisaidia. Ya kwanza, Kenya ndiyo nchi iko na hali ya matibabu ya duni, ya bure. Matibabu ya Kenya ni ovyo. Ukigonjeka saa hii, tafadhali panda, tafuta miti ni samba, mesa, kunywa maji ya miti ni samba ikuponye. Hospitali ukienda Mama Lucy, umeenda kujichimbia kaburi. Enda hapo kama umeupa uma death permit kwa meno na burial certificate kwa meno, sababu unaenda kukufa urudi. Wa hospitali za serikali, nje ya hospitali ya serikali iko chemistry ya daktari mkuu wa hiyo hospitali. Dawa ni 20 bob ndani ya hospitali, pale ni 200 shillings. They are trading with our lives. Manas, hata mkigoma gomeni kabisa na msara msiongezwe hata siku moja. Nasi msiongeze manasi msara. Walimu wapate pesa sababu walimu wanafanya kazi. Manasi ndio watu ovyo, na madaktari wa hospitali za serikali hawasaidii wa Kenya. Mimi nasema fact, Mkenya yoyote mwenye umewahi enda public hospital, madaktari hawasaidii wa Kenya. Mdomo ndio kubwa kusema waongezwe mshahara. Na kuja kwa ma MP wetu wa Kenya. MP wa Kenya ndio wako ovyo zaidi. Ma MP, wakati mnataka muongezewe mshahara na allowance na magari na house allowance na kadhalika, mnapiga mdomo kwa bunge. Saa hii Wakenya wanakufa njaa. Siongei na wa MP wa Azimio peke yake, naongea na MP wote. Bora we ni MP, uwe nominated ama uwe nomination ama uwe declaration, lazima ujue wewe ni MP na ulikula kiapo ya kumtetea Mkenya. Lazima umtetee Mkenya na haki. MP wa Nyando constituency na wa Muhoroni constituency, Onyango Koyo, ule mwingine anaitwa nani wa Nyando, na Jared Okello, muache ujinga. Maji inabeba watu mpaka watu wamegeuza bahari mlango. Mlango ndio wanavua samaki hapo. Mimi mama yangu na soso yangu wanaishi juu ya miti. Kwani miti imekuwa nyumba ya mtu? Na kama ingekuwa nyumba si tungeishi mbinguni. Jared Okello na James Onyango Koyo wa Muhoroni na seneta wa Muhoroni Ouda na Peter Anyang' Nyong'o. Ni wakati wenyu watu wa Kano kufanya maandamano. Ukipata Nyong'o kachapa kofi. Ukipata huyu seneta piga Ojienda, piga kofi msenzi yeye. Ukipata James Onyango Koyo nyonga yeye na tumbo kubwa. Ukipata Jared Okello piga yeye. Hatutakufa na ni kura yetu uko nayo, ama sivyo Chukua sisi, tafuta island juu ya mlima juu, weka watu ya Kano. Saa hii kolera inashika watu Kano Plain. Sababu gani? Choo, maji imeingia ndani ya choo, imetoa mafi ndani ya choo. Hiyo maji ndio tunakunywa, hiyo maji ndio tunaoga nayo, hiyo maji ndio tunapika nayo. Unaua watu. Na kama William Ruto amelipa James Onyango Koyo, Jared Ngawa, Jared Okello na senator na Peter Anyang' Nyong'o, kama Ruto amelipa nyinyi watu wa Kisumu County, mujue tunawakujia watu wa Kisumu wote, watu wa Kisumu County tujitokeze, tunapigana na kitu mbaya.
Okello. Aleta unga zenye zime
Ruto amelipa maseneta wafungue River Nyando ifyeke watu na hatukufi. Jared Okello, wewe utakufa ugonjwa ya sukari. Onyango Koyo, wewe utakufa kipindupindu. Anyang' Nyong'o, wewe utakufa kifo ya Mungu. Na hiyo, asante sana.